Mimi nachoka Samal, by the way, niko na my brother hapa Man Fongo. It's a long day. Mara mwisho kufanya naye mahojiano ilikuwa ni 2022. Sasa leo 2025 niko naye hapa my brother, niaje?
Miaka ya Kobe ile ile.
Uko poa? Miaka Kobe Kobe anaishi miaka mingi sana, right?
Ya, Man Fongo anaishi miaka mingi, kwa ataishi miaka ya Kobe. Kama tumeanza katika mziki tangia 2011 hadi leo hii tupo, ina maana tunaishi miaka ya Kobe. Tangia mziki bado hata hujafikia katika hatua hii, bado hujaanza kusimamiwa na kusapotiwa media, baadhi ya na media, redio na watu wa mablog tofauti tofauti. Lakini sisi tuko bado tunahangaika na mziki na hadi leo hii bado tupo hapa hapa.
Sawa my brother, vizuri. Kumekuwa kuna mambo mengi sana. Sasa hivi muziki wa Singeli unaenda internationals. Unaenda international. Are you proud ukiona vitu kama hivi?
Ya, kawaida kwangu mimi kwa sababu mimi miezi mitatu Bongo, miezi mitatu Europe.
Mpaka sasa hivi.
Ya, ni kawaida sana kwangu. Show zangu nyingi sana napiga za nje, sio Tanzania. Tanzania nikija napiga mara moja moja, lakini mimi ni mtu wa tour sana za nje.
Okay. Management ya company inafanya hivyo.
Ya, inafanya hivyo na tunashirikiana na watu wa Ranse.
Kuna mtu anataka anasema nje ni kuna hela sana ama tunatengeneza platform tu.
Kwa kweli huwezi ukasema kwamba unatengeneza platform tu kwamba kuna hela, kama wasinge kuja kukufuata kukuchukua eti ukafanya show za nje bila kuwa na kitu ambacho unajua unakipata. Japokuwa hata upati kikubwa, lakini ndio hivyo unakipata kwamba kutengeneza kesho yako iwe nzuri zaidi na hata hivyo kujenga mafansi zaidi. Kwa ina maana ni kitu kikubwa kwa upande wetu, kwa sababu hata zamani tulikuwa tuna ndoto hizo za kusema tunaweza tukavuka tukapanda ndege kubwa Emirates, si Ethiopia, si manini, si kuondoka kwenda huko kwenda kupiga mashow, lakini sasa hivi tunapanda na tunakwenda, na si ndoto yetu kukuza mziki wa Singeli. Kwa ina maana ni kitu kikubwa ambacho kinachotakiwa ili mradi tufanye, wanaokuja wadogo zetu nao waje na wapitie njia ambazo tunazozipitia sisi.
Okay. Sawa. Moja ya story ambazo zina trend sasa hivi ni muziki wa Singeli kufanya vizuri. Nafikiri kumuona kuna madogo hapa kati walivuma, kina Pateni, wakina Sajenti, as a brother. Kuna mmoja alishikwa mkono sana, mwingine kama alimsusa hivi. Kama brother ambaye umechonga ramani katika hii muziki, kwanza unajisikiaje? Kuna watoto wadogo wanakuja katika muziki wa Singeli, wanaenda vizuri, wanashirikishwa na kina Zuchu, wasanii wakubwa wengine kina Chino, unajisikiaje? Lakini pia na kinachoendelea ni sawa hivi wasanii wa Singeli kugawana mabeef, kugawana matags.
Ni kizuri kwa sababu kinatengeneza biashara kwa upande wao. Na kusema fulani kagewa gadi, fulani hajagewa gadi, kila mtu ana nyota yake, si unanielewa? Kwa hiyo kinachotakiwa ukiona kama mwenzio anagewa gadi, basi wewe tengeneza nani ukubwa wako, na wewe tafuta watu wako akukugadi, na wewe ufikie katika ndoto zako, kwa sababu kila mtu anayetegemea kesho yake iwe nzuri, si unanielewa vizuri? Na tukisema kwamba wadogo kutengeneza hivyo na kufanya hivyo inakuwa inajenga kitu gani? Mimi naweza nikasema ni picha kubwa ambapo inatengeneza vizuri katika mziki wao, na wanaweza kakaa leo hii wakisema watoe hata collab nyimbo moja, ina maana tayari ile biashara yao wataiharibu, wataipoteza. Kwa hiyo Watanzania watakuwa wanatengeneza fulani na fulani ni mahasimu. Kwa hiyo ibaki hivyo hivyo, watengeneze mziki wao, kila mtu atoe magoma na magoma, mziki uende vizuri. Na kuja kwao mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu hata katika ma interview yangu nakumbuka nilikuwa nasema jamani, mziki wa Singeli ni biashara. Kila mtu apambane, au wazazi ambao mnajua watoto wenu wanafanya mziki wa Singeli msichukulie kama uuni, kwa sababu kila mtu anataka kutimiza ndoto zake. Ndio hii imekuja kimetimia, wanakuja watoto na wanaonekana wanafanya mziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakipenda na tunakitaka tangia zamani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafurahi wanavyofanya.
Pengine watu wangesema hawa wadogo sababu walianza pamoja, wangekutana ingekuwa ni noma zaidi. Brother Man Fongo anasema kila mtu apambane kivyake ili muziki uzidi kukua. Sasa waungane au watengane, ipi itakuwa ni vizuri zaidi kwenye muziki na faida muziki wa Singeli pia?
Na hata wanavyoishi sasa hivi kwenyewe mimi mwenyewe napenda, kwa sababu kila mtu anakuwa anatumia nguvu yake kwa upande wake. Ya, kuliko ni kusema kuweka karibu, ina maana tayari unakopa ule mziki ambao mvutano wa biashara unakopa upo. Kwa hiyo hivyo wanavyokifanya ni kitu kizuri na kinajengea vizuri katika biashara yao.
Okay. Sawa. Moja story pia ambayo nisingekuuliza nitakuwa labda nimekukosea kwa sababu wewe ni idol, role model wa vijana wengi sana kwenye muziki wa Singeli. Mimi ningetegemea kumwona Man Fongo ajiite mfalme wa muziki wa Singeli, kujiita Kings kwa sababu umetoka nao mbali. Nafikiri Hainaga Ushemeji ni nyimbo ya kwanza Singeli kupewa hadhi ya muziki wa Singeli. Nakumbuka kipindi kile kumiliki Maalteza ilikuwa kama ni ndoto na hatukutegemea. Kwa nini brother hutaki kujiita king, hutaki kujiita mfalme japokuwa watu wanajua balaa lako?
Na mimi nibaki pale pale miaka ya Kobe, kwani Kobe si anaishi miaka mingi? Basi katika mziki tutaishi miaka mingi. Hivyo hivyo tuibaki hapo hapo miaka ya Kobe. Kwa
Hutaki umwamba fly fulani hivi kubwa ambao unataka, kwa sababu nimekuambia hii kwa sababu tumeona wadogo zako wanajitumua kwenye magari, mara ukafuta gari gani, kafuta gari kwa tukasema brother wewe mkubwa na unaenda nje, kwa nini hutaki kujiita ule ufalme? Kwa sababu na I'm sure kuna wadogo zako wanajiita majina lakini ndege hajawahi kupanda Emirates kwenda hata huko Ulaya.
Au nimeongopa brother?
Unataka kunichokonoa.
Kuna watu hata wanilio hawajaenda Dubai, hawajaenda Europe. Europe unajua sio mchezo bro. Wazungu kule sio bongo.
Yeah, kwa ni kitu kizuri kwa upande unaweza ukajiita hivyo, lakini mimi naona kila mtu anavyoona yeye anavyotaka kujiita ajiite. Lakini tukirudi katika tukiangalia ukubwa, tunampa ukubwa wake blaza tu Msaga Sumu ndo ametufanya sisi kufikia katika hatua hii. Kwa hiyo tunaenda tunarudi, utajiita unavyojiita, kuna wengine watajiita Manguru, watajiita Manguchiro, watajiita nini, lakini blaza atabaki kuwa na heshima yake.
Okay.
Yani hivyo. Kwa hiyo ndio mimi nikaamua tu bora nijiite tu miaka ya Kobe, kwa sababu Kobe anaishi miaka mingi. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa miaka ya Kobe na imeshakuwa miaka ya Kobe.
Lakini zako pia wanapiga tu wananunua ma range manini as a brothers ile kibinadamu, kuna dogo zako wanapiga tu sasa hivi wananunua magari kama hayo kifahari ya range.
Sasa si mapendekezo ya kila mtu. Kuna mtu kakuonyesha kanunua nyumba. Mimi nishamiliki magari matatu lakini sijamiliki nyumba tatu bado. Wewe ngojea kwanza, unapotaka siku nitakutambulishia vitu vyangu vilivyokuwepo. Lakini kwa sababu bado sijafikia hatua kusema kwamba eti on na kitu gani na kitu gani haka katika mziki. Si mnaniona sipo Bongo, naondoka narudi, naondoka narudi, naondoka narudi.
Kwa gari sio kipimo hasa cha mafanikio kama watu wanavyodhani.
Yeah, sasa si kwamba tumekulia maisha ya shida. Mimi gari kwangu naona kama kitu tu cha usafiri kwenda hapa na kurudi pale, lakini kuna maisha ambayo inabidi uonyeshe katika mziki. Bwana mimi nina mjengo fulani nimejenga hivi na hivi, lakini unanunua gari unaishi nyumba kupanga. Sasa ujanja wewe unakuwa unajidanganya mwenyewe.
Okay. Kwa ikifika siku Brother Manifongo ataonesha kwamba oya, sikilizeni, kaeni kule nikae hapa. Mimi nina vitu ambavyo namiliki, nyinyi hamiliki. Mimi hiyo siku naisubiri, afu natamani exclusive niipate mimi kwanza.
Na hata muonekano wenyewe si unakuonyesha au unioni.
Naona kabisa mtu wa mbele, nafikiri mtu wa mbele ajulikane, mtu anapanda ndege. Ana mambo mengi.
Tuishi hivyo.
Sawa, tumalize na hili hapa la, tumalize na hili la mwisho pia.
Tuishi.
Sasa hivi hata tunaona madada zetu wa mjini wanazimikia waimba singeli, unajua wanatoka kwa watu wakubwa wanamia kwa waimba singeli. Tunaona kama dada yetu mara za Isa mara kuna mwimba singeli huyu, mara kakushona huyu. Unawaambia nini warembo sasa hivi, kwa sababu wanakuja kwa kasi kwa waimba singeli, wanaamini hela ipo huko. Una lolote la kuambia warembo kwa waimba singeli? Maana nyinyi ambembelezi, nyinyi kisela.
Hamna, mapenzi hayachagui usera. Kweli nakwambia mapenzi hayachagui usera, afu eti achague tu kisa mwimba mziki wa singeli. Mtu akipenda kapenda. So unajua jinsi gani unavyoishi naye kwa wakati uliopo. Ndio maana kuna wakati uliopo, uliopita na ujao. Wakati
Mmepambania, unajua zamani kwa muziki wa wauni huo.
na hata leo hii bado mziki watu hawajauamini.
Wanaimba mpaka viongozi huko mabungeni, ndugu yangu, sio muziki wa wauni huo.
Yaani wauni ndo mziki wao. Yaani huwezi ukamtoa muuni ukasema eti mziki wa masharobaro, huu mziki wa wauni utabaki kwa wauni, ila mziki ushapendwa na serikali sasa una wadhifa. Tofautisha na mara kwanza. Huu utabaki kwa mziki wetu sisi. Na ukisema muuni sio kwamba eti muuni ukasema eti muuni eti mkabaji au muuni si mvuta bange au muuni ni maisha ya kiuni, ni maisha ambayo watu tumepitia maisha ya shida. Tofautisha na mtu ambaye anaishi maisha akazaliwa kwao kila kitu maziwa hajanywa anachapwa. Si hatujapitia maisha hayo. Hujanywa maziwa anachapwa mikwaju, viboko, si nini. Kwa hiyo kuna maisha tuliopitia, ndio maana tunasema maisha ya kiuni. Sio kwamba uni eti kwamba eti ni mtu mgomvi, mkorofi au nini. Kwa hiyo hiyo hakuna kitu kama hicho.
Sawa, la mwisho hili, watu wategemee nini kutoka kwako Manifongo miaka Kobe?
Ya tarehe 4 naondoka naenda Paris.
Mashallah. Bwana, huyu jamaa utaki meneja mpya wa marketing nini digital, mimi nipo. Naziweza hizo.
Yupo bosi wangu Kandolo ananifanyia vizuri na rizika.
Ana baya Kandola. Okay.
Tarehe 4 nitaondoka, nitakuwepo naenda kisiwa cha Maroya Paris, nitakuwepo na tour yangu. Bongo nitakuja kama tarehe 12 au tarehe 10 hivi nitakuwepo Bongo, lakini tarehe 4 nitakuwepo nishaondoka na tour yangu napiga kule Paris. Baada ya kurudi Bongo nitaachia kazi yangu. Kwa kipindi hiki chote tangia nilipofungiwa ngoma yangu umesikia sijaachia kazi, kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo vya kutengeneza. Ujue huwezi kusukuma gari wakati umepanda gari, lazima kwanza wanaokusukuma ndo ajue wanakusukuma vipi. Kwa hiyo ndo maana nimetulia, nataka nitakaporudi katika tour yangu nikifika Bongo nitaanza kuachia ngoma zangu, kwa sababu hata huko kwenye ninapokwenda kuna watu nimeimba nao wanaitwa Maroya Bendi ambao wanatokea kisiwa cha Maroya.
Faransa.
Wanafanya vizuri. Kwa hiyo nikirudi kuna kazi nyingi sana zitaachiwa ambazo za international ambazo nimeimba nao na ambazo za Bongo nimeimba na wasanii wenzangu ambao wakubwa. Kwa hiyo wategemee makubwa kutoka kwangu.
Bwana nili mimi nakushukuru.
Maisha yake ya kuoga.
Una sadaka moja anasemaje ile? Bali mwamba. I don't know, lakini
Buyisa. Rudisha, buyisa. Yeah.
miaka Kobe. Asante kwa muda wako.
Asante na.
Faransa.